Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, Kuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa. Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imeniokoa. Damu, damu ya Yesu, niliyekuwa damu, hiyo damu, damu yake Bwana, niliyekuwa hiyo damu. Ametangaza hati ya msamaha kwa wafungwa wapate kuwa huru, kuwaganga moyo wote waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona magonjwa yote. Damu yake iliyomwagika imefuta makosa yote. Damu ya Yesu niliyekuwa
Amen. Baba Mungu, najiweka wakfu kwa ajili ya kazi yako. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tuanze pamoja, ukanisikizishe na mimi ukanifundishe. Nahitaji kufundishwa. Roho Mtakatifu, kwa mafuta yale yale ya mwanzo uliotembea pamoja na kanisa la kwanza, naomba yakanifunike, nisiwe mimi uwe wewe, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Nasimama kinyume na upinzani wa madhabahu, mishale inayoelekezwa kwenye madhabahu ninaifunga katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Kitabu Sadaka Inayokupa Uhalali wa Kumiliki Malango ya Maadui Zako. Andiko la msingi ni Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15 hadi 18. Nitasoma kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesema tunaenda kujifunza somo linalosema sadaka inakupa uhalali wa kumiliki mlango wa maadui zako. Mimi ni mwalimu, taenda taratibu, sio mhubiri, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwanza nini maana ya sadaka. Kwa lugha nyepesi ya kuelekeka kwa watu ni kwamba neno sadaka ni zawadi yenye kubeba upendo itolewayo na mwamini kwenda kwa Mungu. Sadaka ni kitu au ni vitu ambavyo mwanadamu anamtolea Mungu kama si ishara ya kuonyesha upendo na kuonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu wake. Hiyo ni maana ya pili. Narudia, sadaka ni nini? Kila wakati mchungaji anafundisha sadaka. Kila wakati mtu anafundisha sadaka. Sadaka ni kitu gani? Fedha ina sura nyingi. Fedha ikienda kwenye msiba inageuka inaitwa lambilambi. Fedha ikienda shuleni inaitwa ada. Ukienda nayo sokoni inaitwa matumizi ya nyumbani. Ukileta kanisani inageuka inakuwa ni sadaka, ni sadaka inayoletwa kwa Mungu. Kwa hiyo wewe unapokuja mahali hapa unagundua kwamba hiki ninachokibeba sadaka kuleta kwa Mungu. Sadaka inaweza kuwa ni vitu vingi. Sadaka si lazima iwe fedha. Wengi wamefikiri kwamba sadaka ni fedha tu. Utakapoendelea kusoma hiki kitabu au utakapoendelea kwenye fundisho hili utagundua ziko sadaka nyingi. Kuna sadaka ya chakula ambao watumishi mbalimbali walitoa. Kwa hiyo kuna sadaka nyingi na nyingi na nyingi. Bahati mbaya wengine wamekuja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu wakifikiri kwamba sadaka ni fedha tu. Hapana, wako waliotoa sadaka ya mifugo. Unatoka nyumbani unakuwa huna kitu cha kutoa, lakini kwenye banda lako una kuku wengi. Bahati mbaya ulifikiri sadaka ni fedha. Unaweza ukachukua ile thamani ya kuku ukamleta kwenye ile thamani ya fedha, ukaja mbele za Mungu, nimeleta kuku mwenye thamani ya shilingi 15,000 au 20,000 au 25,000. Maana yake ni sadaka. Tunajifunza kwa watumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tunaona kulikuwepo na Habili, tulikuwepo na Kaini. Walitoa sadaka ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa si lazima uje nyumbani mwa Mungu mikono mitupu kwamba mimi sina cha kutoa. Na wengine wamegafirika wakafikiri sadaka tunampa mchungaji. Hilo ni kosa la kiufundi ambao umepigwa teke na shetani. Sadaka ni kitu ambacho vitu ambavyo mwanadamu anamtolea Mungu kwa ishara ya kuonyesha upendo na kuonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu wake. Kujiweka karibu na Mungu kwa njia ya sadaka. Andiko la kuthibitisha haya Ni Yohana 3 mstari wa 16. Unaona kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Manake Mungu kutupenda peke yake haikuishia hapo. Alimtoa mwanae wa pekee awe sadaka kwetu, awe ni sadaka kwetu. Kwa hiyo Mungu hakutupenda tu, akatupenda ili kuthibitisha upendo, maana yake akatoa kitu ambacho akamtoa mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee. Hakika hutapotea. Amen. Lakini jambo la tatu, sadaka ni kitu cha thamani kinachotolewa kwa Bwana Mungu bila kuhakiki matumizi yake. Unapompelekea Mungu, maana yake huhakiki matumizi yake. Kwamba mimi nimempelekea, nimeleta sadaka ya kitenge kwa mama mchungaji, lazima avae. Lazima avae. Kuna mtu mmoja alileta mikeka, akaniletea mikeka, akasema mama mchungaji, nataka nikuone wewe umeikalia. Nikamwambia hapana, sivyo sadaka inavyosema. Kwamba ameniletea mkeka, mama mchungaji, nataka nione umelalia kwenye mkesha. Sadaka haina masharti, hauhitaji kuhakiki matumizi yake. Unapoileta kwa Mungu, unaileta kwa Mungu kwa moyo wa shukrani. Kumbuka hapo, kitu cha thamani hutolewa kwa Mungu bila kufuatilia matumizi yake. Kwa maana huwezi kutoa sadaka halafu ukafuatilia upewe matumizi ya kutoa kwa mchungaji wako au kiongozi wako katika huduma. Matoleo ya sadaka yanapaswa kutolewa kwa moyo mkunjufu mbele za uso wa Mungu katika ibada kamilifu inahitaji sadaka. Hivyo sadaka inakamilisha ibada inayofanyika. Siri hii ni kubwa. Ukifahamu hili litakusaidia wakati ufanyapo ibada kwamba hutasahau sadaka hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaitoa kwa moyo wa ukunjufu mbele za Mungu. Nilipogundua siri hii, nikaweka sadaka bahasha mbili. Tuliadhimia sisi watoto wa Sunday School ambao ni vichipukizi wa Injili, tulikuwa tunakunywa uji miaka mingi. Lakini hili somo nikawafundisha wao, nikawaambisha umuhimu wa kutoa sadaka, unavyoweza kulimiliki mlango wa elimu. Nikawaambia sasa utatoaje sadaka? Nikamwambia kila unapoenda shule, nikamsimamisha mtoto, nikamwambia unapewa shilingi ngapi? Akasema napewa 1000. Kwa kila unapoenda shule utamtolea Mungu shilingi 100. Halafu ukishatoa shilingi 100 utatoa tena shilingi 100 utaiweka kwenye bahasha yako. Kwa hiyo tukatengeneza bahasha mimi na watoto wangu, tukawa nazo, ninazo hata hapa. Tukatoa sadaka kila wakati wakileta, kwa hiyo tukawagaia bahasha za kudumu kabisa. Ukiona mzazi anayo mtoto, tukaandika sadaka ya chakula. Kwa hiyo mtoto anawekwa mwenyewe, lakini anaiombea, ambaye anamiliki mlango wa elimu. Wale watoto ambao kuna wachawi wanaosoma dua kwa ajili ya kuweka watoto wetu chini, hawatawagusa. Maana yake wale watoto waliosikiliza wakaenda wakafanya hivyo, na mimi nikaungana nao, nikasema haiwezekani ukafundisha somo lakini usitoe sadaka. Tukatoa, tukafanya hivyo kwa muda mrefu. Tangu nilipoanza kutoa sadaka, maana yake sema hii ni sadaka ya kila siku, tukasimamia andiko nasema utupe chakula, utupe riziki ya kila siku. Kwa tukawa tunaomba kila wanapotoka. Nimeona malango ya kibali yakinifungukia. Nimeona malango ya neema yakinifungukia. Lakini pia nimeona nikiponywa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo na akili yangu imeponywa. Yule Lecho wa miaka mingi, sio leo Lecho wa huyu hapa. Ni mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wangu tukaanza kutoa sadaka ile. Bahati mbaya kuna watoto ambao wazazi wao wanawapa shilingi 50. Na namwambia mtoto unapewa shilingi 50, unaweza kununua kalamu, hakuna kalamu ya shilingi 50. Ni kwa sababu hujui unalolifanya. Unaona unampa mchungaji, Unaona unampa, kumbe unapanda mbegu. Yule mtoto akiwa mkubwa, akiwa mkurugenzi, akiwa waziri, hataleta sadaka kwako chakula, kwa sababu hukumpa kumpenda Mungu, aliona ni kitu cha mwisho. Umepanda mbegu mzazi, mbegu mbaya, ataona kwamba mzazi hakumheshimu. Umeipa thamani kubwa. Akiwa mkubwa, akiwa mkurugenzi, akiwa waziri, hataleta sadaka kwako chakula, kwa sababu hukumpa kumpenda Mungu, aliona ni kitu cha mwisho. Umepanda mbegu mzazi, mbegu mbaya, ataona kwamba mzazi hakumheshimu. Umeipa thamani kubwa kuliko sadaka ya Mungu. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, wale wanaojenga wanafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka ni kitu cha thamani kinachotolewa kwa Bwana Mungu bila kuhakiki matumizi yake. Kwa yule mama nikamwambia hapana. Na nilipogundua nikamfundisha, na nilipoipata ile mikeka niliwaambia pelekeni sehemu ya maombezi. Kwa sababu ukishaileta kwa Mungu, Mungu atatupa maelekezo katika Roho Mtakatifu kuambia peleka sehemu fulani. Kwa hiyo ukinipa kitenge kwa kuta amekivaa mtu mwingine, usijisikie vibaya. Hukunipa mimi, ulimvika Yesu. Narudia tena, hukunipa mimi, umemvika Yesu. Kwa nyumbani mwa Bwana kuna watu mbalimbali. Haiwezekani kuwa na vitenge mpaka vishinda sehemu ya kukaa, wakati kuna wahitaji nyumbani mwa Mungu, kuna wajane, kuna watu wenye mahitaji. Nitampa mtu kwa sababu sio vyangu, ni vya Mungu, ila vimepitia mikononi mwetu. Sema amen. Kwa sadaka inatupa uhalali wa kumiliki malango ya maadui. Mtumishi wa Mungu Ibrahim, tunaona Biblia inasema Bwana akamwijia mara ya pili, akasema ni manake mwanzo ni pale alipomwambia. Ukisoma sura ya 22 yote kuanzia mwanzo, alimwambia Ibrahim, Ibrahim, akaitika akamwambia ukanipe sadaka ya mwanao. Ibrahim hakuona vibaya, akaenda akamtolea Mungu sadaka ile. Mungu akaona ni sadaka ya kupenda, akamtoa Isaka awe ni sadaka ya kupendeza mbele za Mungu. Mungu akafurahishwa, lakini akasema angalia kushoto, akaona kuna beberu, akamtoa badala ya nani? Ya Isaka. Lile jambo likamfurahisha. Ndio tunaona mstari wa 15 anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya maadui zako. Kabla alikuwa hajamiliki malango ya maadui, alipotoa sadaka inayoumiza, inayopendeza moyo wa Mungu, mtoto wake wa pekee, Mungu akasema hakika nimeona, kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapomtolea Mungu, Mungu anafurahi. Kwa tumeona siri hii ni kubwa. Ukifahamu hili litakusaidia wakati ufanyapo ibada kwamba hutasahau hata mara moja. Tunatoa sadaka kwa Mungu. Jambo la nne, unatoa sadaka kwa Mungu kama sehemu ya ibada yenye maana mbele zake. Kwa kuwa kuna madhabahu ya Mungu aliye hai, basi sadaka inatolewa kwenye madhabahu hiyo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ni muhimu kufanya au kutoa sadaka kwenye madhabahu unapokuja mbele za Mungu. Sawa sana Mwanzo 8:22, uthibitisho wa maandiko kwamba unapokuja kwenye madhabahu ya Mungu toa sadaka. Tunaona kwenye Mwanzo 8:20 asa Nuhu akamtolea Bwana dhabihu za shukrani. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Si kwa Mungu tu, hata wachawi wanapotaka kukukamata hutoa sadaka. Wanapotaka kukukamata wewe wanatoa sadaka. Tunamuona baada ya Nuhu kuponywa alitoa sadaka kwenye madhabahu. Kwanza alijenga madhabahu. Hii madhabahu mimi na wewe tumeijenga kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Mnakumbuka tulichanga sadaka? Tulichanga sadaka.
Tulitoa sadaka kwa ajili ya kujenga hii madhabahu, kumjengea Bwana madhabahu hapa kama alivyofanya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukutoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wote watakaoingia kwenye madhabahu, sisi na baada ya sisi na baada ya watoto wako watakao kuja kwenye madhabahu hii. Maana yake ile sadaka inaongea. Lakini tunajifunza sasa nini? Kwamba hata huyu mtumishi wa Mungu alimjengea sadaka na madhabahu, akatoa sadaka ya shukrani, kwamba amemvusha pamoja na maangamizi. Dunia nzima imeangamia kwa maji, lakini yeye peke yake amepona na watoto wake wanane, familia yake nane, watu wanane wamepona. Akajenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Kwa hiyo tunaona kwamba sadaka inakupa uhalali wa kumiliki malango ya maadui zako. Sio wewe tu unatoa sadaka, iko madhabahu mbili zinazovutana. Kuna sadaka madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo sasa sisi kwetu sisi madhabahu ina sadaka yako na yangu, lakini kuna sadaka ya pili ambayo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu nyingine ya wale ambao ni maadui zako, ambao tunaenda kumiliki malango yao, viti vyao, nafasi zao, wanaokalia kwa uchawi na uganga, wanaenda kuloga. Maana yake ni nini? Ile viti vyao vina sadaka, lakini pia vina sadaka ya damu. Inawezekana ni damu ya kuku, ni damu ya njiwa, au ni damu ya mtu. Wametoa mpaka wengine wanatoa wake zao, waume zao, ili wakamiliki nafasi zao, wazazi wao. Lakini damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya mtu. Kwa tunapotoa sadaka kupitia kwenye madhabahu yetu, tunapoenda, sadaka hiyo inaleta matunda. Nitoe mfano mmoja, nguvu ya madhabahu. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu. Tulikuwa na baba mmoja, alikuwa na nafasi, alikuwa yuko nafasi, sasa hivi amehamia, hayuko hapa, yuko Dodoma. Yule baba alikuwa ni dereva kwenye taasisi moja kubwa hapa serikalini, siwezi kuitaja. Yule dereva akapandishwa cheo. Nakumbuka alikuja na mchele, kuja kutoka, alikuwa ametoka safari Mbeya, akaleta mchele, akaleta mboga, akaleta vitu mbalimbali na fedha. Nimepanda cheo, ninamwendesha mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo naomba maombi. Yule baba alivyokuja na mke wake kutoa sadaka kwenye madhabahu, nakumbuka mchungaji akamuombea na mimi nilikuwepo, tukapokea ule mchele kwa niaba ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea kwa niaba ya Yesu na Yesu anapokea, kwa sababu amesema leteni sadaka kamili nyumbani mwangu. Na ukisoma yeye anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7 anasema mimi sitakuwa mponya watu wala sitakuwa mtawala juu ya watu hawa, anawataja. Nabii Isaya akashangaa, kwa nini sitakuwa mponya watu we Mungu, kwa nini wakati hawa ni watu wako? Akasema nyumbani mwangu hamna chakula wala mavazi. Kumbe unapotoa sadaka nyumbani mwa Mungu, iwe ni chakula, iwe ni ya mavazi, iwe ni ya madhabahu, iwe ni ya injili, Mungu anakuwa mtawala kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaifanya madhabahu yake Mungu awe mtawala kwake. Baada ya muda wenzake wakawa wanatamani kile cheo chake, wakajichanga, wako watatu, wakaenda Tanga. Wewe unatoa sadaka ya 50, unaona, unasikiza propaganda za mapepo za ambazo zinatengenezwa kuzimu kukukamata, kwamba unapotoa sadaka unampa mchungaji, na vile tuna mili minene Mungu ametupa neno, unaona na mchungaji ananenepa kwa sababu ya sadaka yako. Ndugu, muogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kula tutakula kwa sababu ni sehemu ya madhabahu, lakini unampa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata bila wewe tunaishi, ila ni mfumo wa kimungu kumletea Mungu sadaka ya madhabahu. Wale watu wakachanga 500,000 kwenda Tanga.
Kwa ajili ya kukamata nafasi yake. Wanasema usipotoa sadaka ukamiliki malango ya maadui zako, watakutolea sadaka. Watatoa sadaka kwa ajili ya watoto wako kukamata mfumo wa elimu yao. Watakamata, sio amesema Mungu atusaidie. Maana nasema na wewe hivyo kukamata. Sio kila jambo ni amen. Sema Mungu atusaidie. Amen. Kwa yule ndugu yetu walipotoa ile sadaka, yule mtu akaja ofisini. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ile sadaka imeenda. Wanaona wametoa sadaka, manake 500,000 wako watatu wametoa 1,500,000. Wakatoa sadaka, wanaona katika ulimwengu wa roho imeenda. Lakini kuna nguvu ya madhabahu. Kuna nguvu ya nini? Ya madhabahu. Unapotoa sadaka, maana yake malaika wa Mungu hutumwa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kufundisha kwa mfano. Bwana asifiwe. Maana yake sadaka unaituma inakaa katikati. Kuna madhabahu ya Mungu iliyo hai ambayo ni hii hapa. Maana yake mtoa sadaka, naomba kijana mwepesi aje hapa, simame hapa pembeni. Huyu Emmanuel ni mtumishi wa Mungu. Ameokoka, anampenda Mungu. Kwa hiyo katikati yake iko madhabahu ya Mungu ambaye ameitolea sadaka. Hii sadaka ina sadaka ya fedha, ina sadaka ya chakula, ina sadaka ya ameiletea sadaka. Sasa anaipeleka, anaileta kwa Mungu aliye hai. Wale watu wanaenda kwa wanajimu kama walivyomtolea yule ndugu yetu. Wanatoa sadaka kwa ajili ya kukamata kiti chake. Lakini sadaka ya Emmanuel ndani yake ina damu ya Yesu, kumbuke. Ina ukingo wa moto. Anamwambia Ibrahim, hakika kukubariki nitakubariki. Hakuna mtu wa kukuangusha. Maana yake wanapoenda kwa wanajimu wakitoa sadaka, wanamuona Emmanuel, hawaoni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo wakituma ile sadaka ije kwa Emmanuel kwamba wakamate kiti chake, Bwana hutuma malaika. Sawa sana Zaburi 91 mstari wa 10 mpaka 15 anasema mabaya hayatakupata. Kwa nini hayatakupata? Atakuagizia malaika watafanya kituo kwako wakikuzunguka na kukulinda. Kwa hiyo kazi ya malaika Emmanuel, kuna madhabahu, kazi yao ni kuzunguka. Wanafanya doria, wanamzunguka, wanamwangalia. Wanaona je, upande wao kuna adui, wanaangalia. Wanakuja upande wao pia wanaangalia, hamna adui. Wanakuja mbele, wanamzunguka. Wanazunguka, wameshika, wako mahiri, malaika wa Bwana hawalali. Wanafanya kituo. Kwa kufanya kituo manake yeye awe kazini, awe nyumbani, awe kokote, malaika wa Mungu wamekaa kwenye kituo. Kama anavyolinda rais, wako nyuma yake. Wamekaa hivi kwa uaminifu kabisa. Tena wale wengine wanaangalia huku, wanapanga za moto, wengine wanaangalia huku, wengine wako upande pembeni wamesimama na mapanga ya moto. Kwa hiyo yule mganga akatuma delivery ikaenda. Sasa wakamwambia, wakampigia simu, wanaona amepata ajali mbaya Morogoro. Walikuwa na kongamano la viongozi Morogoro. Walichokifanya, yule kiongozi yeye yuko salama, ukuta wa moto umemzunguka. Amesema yeye atatufanyia ukuta wa moto ukituzunguka na kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipomfuatilia, yeye yuko salama, kule anakula kuku Morogoro, yuko vizuri kabisa. Lakini huku anajua ameisha kufa na amepata ajali mbaya. Wakampigia simu, kiongozi, uko salama? Akasema, mimi niko salama, naendelea vizuri. Ukisikia mtu anakusalimia, hamjambo humo, wote wazima kabisa, mwambie kwa mkono wa Mungu wenye nguvu umetulinda. Muwe na maneno. Biblia inasema maneno ya Mungu yajae kwa wingi ndani yao. Neno hutengua neno. Usiku wamesema utakufa, hutainuka, utakufa wewe, tunamshusha. Halafu asubuhi wanakuja kuuliza.
Ukimsikiliza simu kauli za watu kama mwazima kweli, hilo neno unafikiri ni jambo la kawaida. Mimi najibu nawaambia Mungu ametusaidia. Mungu ametusaidia. Hamjambo watoto wote wazima, sema si kwa uwezo au kwa nguvu zetu, tumeona mkono wa Mungu ukiwa pamoja na sisi. Maana yake nimelifaa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu wakaanguka, wakaogopa sana. Hajafa, wakampigia fundi wao, na sisi tuna fundi wa mafundi. Sema amen, tuna fundi wa mafundi. Kwa hiyo wanafanya, akamwambia uko mzima. Baadaye yule mtu akarudi, walivyomuona mmoja wao akaanguka akapooza. Lakini wawili walifariki, mmoja akajisalimisha. Yule baba anarudi kwetu kutoa sadaka ya shukrani. Mungu akubariki, akulinde na mabaya yote. Amen. Kwa tumeona sadaka. Sadaka ziko nyingi. Tumesema muhimu ya makamilisho ya ibada ya kweli ni kumtolea Mungu sadaka. Wakigundua sasa kama Emmanuel hakamatiki, wakigundua kije sasa wanemzunguka, wanakuja na propaganda. Wanakaa vikao kuzimu. Tufanyeje kumkamata Emmanuel? Kwambie mudhoofishe kutoa sadaka. Wanaanza kutengeneza kwenye YouTube, kwenye nini, matajiri, wachungaji matajiri Tanzania. Halafu naanza wanakupandia wazo, kwa sababu wao wanaona katika roho. Wanaona katika roho, wanaona unavyoingizwa wazo, halafu wanakukamata, unaacha kutoa sadaka. Ghafla magonjwa yanaanza kuingia mfululizo. Hamu ya ibada inaanza kupotea. Hamu ya kushuhudia inaanza kupotea. Unaingia nyumbani kama vile unaingia sokoni nyumbani mwa Mungu. Unaingia kama, yani hapa ukiangalia wiki nzima andika. Maana yake ni nini? Piga mahesabu wiki nzima umetumia kiasi gani? Je, kwa Mungu umeleta, umekitolea sadaka kama ulicholikula? Kwa wanakupandia, wanakuondolea ulinzi wa Mungu. Kwa sababu Mungu amesema sitakuwa mponya watu, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula wala mavazi. Kwa wala sitakuwa mtawala juu ya watu hawa. Kwa sababu gani? Kumbe nyumbani mwa Mungu hamna mavazi. Watu wanatembea. Zamani tulikuwa tunaona mwanamke anaingia hana nguo, tunampa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanapanda, niambie mimi na wewe. Nenda kwenye YouTube, nenda kwenye Instagram, nenda kwenye TikTok, nenda si kwenye nini. Niulize jambo, ulishawaona waganga wa kienyeji matajiri Tanzania na duniani? Ulishaona wakiwaorozesha? Wanawaheshimu wachungaji wao, wale ndio wachungaji wao wa kiroho, ambao wanasema ukitaka kumiliki kiti lazima kamuone fundi, lazima kamuone fundi ili aweze uende naye. Maana yake ukatoe sadaka. Tena kwambia toa kidogo tu, usiwe na wasiwasi, maana yake atakumiliki. Sasa mpendwa ndugu yangu, mwanangu, una sadaka kwenye madhabahu yako. Biblia inasema tusichoke kutenda wema kila anapoitwa leo. Kwa hiyo wewe usikubali kukubaliana nao. Mimi nilikataa nikasema, my friend, tuheshimiane, tukubaliane kutoka kukubaliana. Kila mtu aamini vyako. Mbona hujasema kwenye kundi hili tumekaa? Mbona sijasikia kumchaja mchungaji wako? Sasa mimi sina mchungaji. Mganga wako unampelekea kuku, si mchungaji wako. Unampelekea ng'ombe sadaka, wengine mpaka wanapeleka 50,000, mpaka wengine wanawajengea majumba, lakini wanakudhoofisha ili wakamate malango yako. Kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim akatoa sadaka, lakini Nuhu pia akatoa sadaka mbele za Mungu, sadaka ya shukrani. Ndio maana imeandikwa Mwanzo 8:22 anasema akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitia sadaka katika kuteketezwa juu ya madhabahu. Si kwa Mungu tu, narudia, si kwa Mungu tu, hata wachawi wanapotaka kukuloga au kumloga mtu, huloga kwa sadaka, manuizo kwa sadaka.
Sadaka kwa Agano la Kale, mambo ya Walawi. Andika sadaka Agano la Kale. Kuanzia Mwanzo, ukisoma Mwanzo sura ya 4 unaona watu walitoa sadaka. Sadaka haikuanzia leo. Wakati wa mwanzo haikuwa ni kipindi cha sheria, kipindi cha Musa, no. Ni wakati ule ambao Mungu anaanza kuumba, kulikuwepo watu waliomtolea sadaka. Tunamuona Kaini na Habeli. Soma Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka utaona, ukiendelea mpaka wa 10 utaona. Lakini mimi nasoma sadaka Agano la Kale. Andiko linalosimamia ni Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Tusome kwa jina la Yesu. Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Mstari wa 3, matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe. Atatoa ng'ombe mme mkamilifu, atatolewa malangoni pa hema ya kukutanika ili akubaliwe mbele. Kwa tumeona Agano la Kale, Mungu alimwagiza Musa kila anayekuja mbele zake atoe sadaka. Andiko linatupa habari nzuri kwamba suala zima la sadaka Mungu alikwisha liamuru toka enzi zile zilizopita. Kumbe sadaka ni jambo la kiungu sawa sana neno la Mungu, jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyoamuliwa kumtolea Mungu kikamilifu, ndivyo nawe utakavyoamuliwa sasa umtolee Bwana kikamilifu. Tukubaliwe, tukubalike mbele za Mungu na mbele za watu. Bwana asifiwe. Kwa tunaona Mungu alitoa maelekezo kwamba watoe sadaka ya kuteketeza, lakini kwa leo sisi hatutoi sadaka za kuteketeza. Maana yake tumeyesalisha kuwa sadaka mbadala, tunatoa sadaka ya vitu kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Mungu, kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo kama ukitoa ng'ombe hatutamchinja kwenye madhabahu na moshi wake uende juu. Rahasha, rahasha. Ile sadaka italetwa, itauzwa kwa ajili ya ujenzi, itauzwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia unaweza ukaleta kwa badala ya kitu, ukathamanisha ile fedha ukaileta kwenye madhabahu, kwamba kuleta ng'ombe ni pana, hapana. Ukasema ni kazi kubwa, nitaleta nini? Fedha kwa thamani ya kile nilichokipata. Bwana Yesu asifiwe. Narudia msisitizo wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Wengi mnazuliwa kwa propaganda. Kwa kadri unavyomtolea Mungu ndivyo unavyomshinda adui, kwa sababu kwenye sadaka peke yake ndipo Mungu alipochagua watu wake wamjaribu, sio sehemu nyingine. Anasema Malaki sura ya 3, ukianza mstari wa 7 mpaka wa 12, unaona anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha. Lakini kwa nini anasema mjaribuni? Anasema toeni zaka kamili ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka ni chakula cha Mungu. Sadaka Agano Jipya. Sadaka Agano Jipya. Yako mengi tutayaona Agano la Kale, lakini tunaenda kwa ufupi kwa sana, dakika 45. Sadaka Agano Jipya. Tunaona neno la Mungu linasema kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo aliyoutoa uhai wake kwa ajili yetu, ndio maana ikawa ni sadaka kwa ajili ya kutukamata sisi. Ukisoma kwenye andiko Yohana Mtakatifu sura ya 15 aya ya 13, aya ya 13 au mstari wa 13, utaona hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa sababu ya kusamehewa dhambi, yule kahaba akapenda sana, na ndiyo maana akatoa sadaka iliyo bora. Mstari wa 15 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake.
Sadaka ziko nyingi. Kuna sadaka ya shukrani, kuna sadaka ya malimbuko, kuna sadaka ya fungu la 10. Sadaka ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa hizo sadaka zote unamketisha Mungu katikati yako. Zaka inamkemea yeye alaye, anayekula mali zako, anayekula watoto wako. Kwa kadri unapotoa sadaka, Mungu anakufungulia milango na malango. Lakini unapotoa sadaka ya malimbuko, unamketisha Mungu kwenye chakula chako. Utakuwa na chakula tele. Tuko kipindi cha mavuno. Tusijisahaulishe. Hata mimi, Bwana Yesu asifiwe. Unapovuna eka moja ukaanza kuvuna ukasema ukipata gunia 10 ya Mungu ni nini? Gunia ya Mungu ni nini? Gunia moja ni ya Mungu. Maana yake unamketisha Mungu kwenye chakula chako. Anasema sitakuwa mponya watu kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Kwa unapoleta chakula, maana yake nyumbani mwa Mungu unamketisha Mungu kwako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwako hakitapungua chakula. Maana yake ukivuna gunia 100 ya Mungu ni 10. Mungu amekuachia ule magunia 90. Huoni Mungu wetu ni mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko tunasema la sura ya 7 mstari 38 mpaka 47 inazungumzia yule mwanamke kahaba. Yule mwanamke nani? Kahaba aliyeenda miguuni pa Yesu akaanguka, akachukua marhamu akampaka mafuta, akasema kokote injili ya itakapohubiriwa matoleo, huyu mwanamke akumbukwe. Yule Farisayo akaona hili jambo ni la aibu, lakini yule mwanamke alikuwa anamwandaa Yesu kwa ajili ya maziko. Kuna wakati mwingine utatoa sadaka, watu watakuelewa wewe sio wa kwanza. Wanasema kuna majira utatoa sadaka, watu hawatakuelewa. Wewe sio mtu wa kwanza. Kuna maajenti kutoka kuzimu wametumwa kanisa kwa kanisa kuhakikisha wanazuia utoaji. Hata hapa wapo, kwa sababu Biblia inasema alipo wana wa Mungu na wana wa Ibilisi wapo. Lakini Yesu akasema tutawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Katika neno la Mungu anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Waefeso sura ya 1 mstari wa 18, uone wito wa tumini yako jinsi ulivyo. Wana lugha nzuri, wana maneno ya kutengeneza yanayofanana na kweli. Kwani mimi kwa mchungaji nisifanye vitu? Wewe utajenga na mimi nitajenga. Madhabahu ya Mungu inaposhuka kutubariki inaanzia kwa kuhani mpaka wewe. Na mimi nitasomesha watoto sehemu nzuri kama unavyotaka kusomesha wewe. Na mimi nitamiliki, nitalima kama unavyolima wewe. Kwa sababu na mimi na akili, na mimi ni mtu kama wewe, tofauti ni appointment tu. Mimi ni mama mchungaji au mwalimu, wewe ni muumini wa kawaida. Lakini wote tunaongoza viongozi, na wewe unaweza kuwa mchungaji anytime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipambana Kariakoo na mtu utanikuta Kariakoo napita. Bwana Yesu asifiwe. Sipokuwa mchungaji amekubali yeye kukaa madhabahuni, anainua mikono ili uende kule ubarikiwe. Lakini mama mchungaji, mwalimu, mimi napambana kisawasawa. Napambana kisawasawa kuhakikisha na miliki na kutawala. Na sina utani. Kwa hiyo akamfuata, naona shule aliyojenga hii ndugu, mimi na shule ya msingi. Tena nasema mkiwa na watoto leteni, tunafundisha kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nina day care na chekechea nzuri ambayo tunaombea watoto wenu, leta. Tunaombea wasiguswe na mapepo, wala watu wabaya hawatawagusa akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Na mimi ni mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu watakuja kukushawishi usitoe, kumbe wanataka kukuondolea ulinzi wa kimungu. Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Anasema mti mtini huwezi kukuta kwake ukazaa matango mwitu. Kwa Utazaa au mchungwa utazaa machungwa, huwezi kuzaa limao hata kama atafanyia bandi, lakini ile kuotesha itakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kataa maneno hayo, ikiwezekana kana naanza kukuambia kataa. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote ulindacho. Ndio kwenye chanzo chako cha maji. Alisema ndiko zitokazo chemichemi za nini? Za uzima. Linda sana moyo wako. Kataa maneno mabaya ya watu ambao wanaokuletea usitoe sadaka, unampa mchungaji, unampa mwalimu, unampa nani, unamtajirisha. Mwambie ana haki ya kutajirika, kwa sababu madhabahu ya Mungu, tukufu wa Mungu kishuka kwetu, unaanzia kwetu na kuja kwenu. Ukikuta mchungaji ni maskini fukara na watu wake ni mafukara, nje kote hata baskeli hamna. Sio kwamba sio watu wa Mungu wanaenda mbinguni, lakini utukufu wa Mungu wa utajirisho haujamiminika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunapandishwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuinuka kutoka hatua nyingine kwenda. Sasa siri kubwa, puuza maneno unayosikia. Daudi anaenda kushindana na anaenda kwa Goliath, anaenda kupigana na Goliath. Alikutana na kaka yake anaitwa Eliabu. Eliabu akamwambia, ninakujua kiburi chako wewe, umekuja kuangalia vita. Biblia inasema akasema kwamba Daudi akamwambia, mbona kaka neno gumu naloongea mimi na kiburi. Siri ya Daudi ya ushindi na kuwa mfalme ni hii. Biblia inasema akageukia mtu mwingine akaanza kumuuliza, huyu ni nani? Kaka yake anaendelea kupiga makelele. Biblia haimtaji tena Eliabu, hasikiki. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hataji tena. Utamuona kwenye Samueli wa pili sura ya 17 ndio utamkuta pale kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe. Unamkuta pale anamwambia, na nani huyu? Akaanza kupata historia ya Goliath, akachaji kiroho chake. Akasema, mimi nilishaua dubu, nilishaua simba, mbona dubu ni mgumu kuliko Goliath? Mbona simba ni mkubwa kuliko Goliath? Nitamfuata kwa jina la Mungu wa majeshi aliyetukana majeshi yake leo. Una nini utakachomkumbusha Mungu kwenye mambo yako? Mimi namkumbusha Mungu kwenye sadaka. Namkumbusha Mungu kwenye nini? Mungu amenifanyia mambo makubwa ambayo siwezi kuyaeleza. Nimeona nikimiliki malango ya maadui waliojipanga. Na sehemu nyingine akaniambia, huwezi kupenya kiongozi mpaka tukupee kwa fundi. Nikamwambia mambo ya fundi niachie, nina fundi wa mafundi, nimeshatengenezwa, niko sawa sawa. Akasema huyu sanazaliwa Kigoma, yuko sawa. Wao hawako katika roho, wako katika mwili. Wanajua kwa sababu nimezaliwa Kigoma, nina fundi wa mafundi. Kumbe nimelala kwenye madhabahu, nimeweka maombi, nimeweka na sadaka, ninaenda kumiliki malango. Ninaenda kumiliki malango. Nani atashindana na mwenye haki? Huwezi kushindana. Akija mtu huyo nyumbani kwako, mwambie samahani, sole, jifanye kama napokea simu. Nenda chumbani kwako, kaa masaa. Akiona mpendwa, mpendwa, wewe jifanye naongea na simu muda mrefu. Mwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka kwa Mungu, hutoi kwa mtu. Sadaka inakufanya, inakupa uhalali wa kumiliki malango ya maadui zako. Ukitaka kumiliki kokote, toa sadaka mbele za Mungu. Amen. Sadaka inaongea, sadaka inaongea, sadaka inaongea, sadaka inaongea. Mwanzo tumeona 22:15 hadi 18. Sadaka yako inaweza kunena vyema mbele za Mungu, ikawa ukumbusho wa yale uliyoomba kwa Mungu. Sadaka huwezi kunyamaza hata kidogo. Sadaka haiwezi kunyamaza hata kidogo. Sadaka inaongea. Sadaka inaongea. Inaongea. Ukitaka kujua mizimu ambayo babu zako walizitolea, mbona inaongea mpaka leo? Na sisi tukitoa sadaka inanena mema mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nitamalizia kwa mstari huu, sura 10 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema akaona katika maono waziwazi kama saa 6 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Anamuuliza yule malaika, kuna nini Bwana? Biblia inasema akamwambia, mwambie mwenzako, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Katika habari hii tunaona jinsi ambavyo sadaka alizokuwa akizitoa Kornelio zilivyokuwa na nguvu kiasi kwamba zilimlazimisha Mungu amtazame, amtume malaika wake ili akampe maelekezo ya nini anatakiwa afanye. Na akamwambia katika kuwakarimu watu mliwakarimu hata malaika, imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania. Maana yake pamoja na kukarimu tunakarimu malaika. Kumbe iko nguvu ndani mwa sadaka. Sadaka tunazozitoa zinaongea. Unapotoa kwa Mungu, Mungu anakubariki malango yako. Kwa hiyo mimi maisha yangu haya, hata kama nitaenda kumsalimia mtu yoyote, kuhani nikiingia nyumbani mwake siendi mikono mitupu. Lakini wengine wanatoa sadaka kama wanatupa. Hata sadaka mwambie kuhani, mshurutishe. Mshurutishe, utapokea. Na wengine wanaleta sadaka. Kuna watu, nimesema kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu na watu wa Mungu. Tofauti ya watu wa Mungu ni hawa. Utamkuta hata jeli, weka tu pale, mchungaji hawezi kumuona bwana. Mchungaji muone, weka tu pale, sadaka itakaa kule. Mwambie huyu ni kuhani, ameamua kukaa madhabahuni pa Mungu, nataka nimuone anitamkie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakuzuia, washurutishe. Kuna watu shetani amewaweka pasipo kujua kwamba wanatumiwa na shetani, wamewekewa mpaka, wanakuja kukaa malangoni kuzuia watu wa Mungu wasimuone kuhani. Wanakuwa wanakaa pale wanasema huwezi kumuona, yuko bize. Yaani halafu kuna neno limezaliwa. Hata ukisema namtafuta mama mchungaji, yuko bize. Bize ndio mnyama gani? Au bize ni kitu gani? Wanamsemea mtu ambaye hawajui. Kwani we huna namba zetu? Vitabu vyetu vina namba zetu. Usipompata mchungaji, namba yangu ipo, nitakutafutia appointment. Atawakatalia wote, lakini mimi hawezi kunikatalia. Bwana Yesu asifiwe. Nitamshurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Leta sadaka, mwambie mchungaji nitamkie baraka. Usilete kama natupa kwenye gunia. Kuna malimbuko mnaenda kutoa kwa ajili ya mwisho umeanza kuvuna. Leta, tamkiwa baraka, ziketishe baraka za Mungu kwenye chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine shetani anambia, hey, huwezi kumuona mchungaji, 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 mchungaji. Wengine mchungaji mkali. Wewe baba yako sio mkali nyumbani kwako. Mbona huwatangazii mama yako ni mkali, baba yako ni mkali? Lazima baba mzuri huangalia watu wake. Baba mzuri huangalia watu wake. Atakuwa mkali kwa sababu ya wale watenda dhambi. Mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu lazima tuwachape. Lazima tuwachape mbweha wanaoharibu mizabibu, tuwachape mbweha wa... Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye wa kwanza kuwa mkali. Yesu mwenyewe aliingia hekaluni, akapindua meza, akawafukuza. Biblia haijaeleza ukali wa Yesu pale aliotumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kataa, puuza maneno unayosikia kama Daudi alivyopuuza. Wengine ni wageni hapa, mnapokelewa na maneno magumu ya kutunga. Wale ni mawakala wa kuzimu waliopewa kazi maalum kuhakikisha kazi haiendelei. Puuza maneno. Daudi asingepuuza maneno ya kaka yake Eliab, Tusingemsikia leo. Alipuuza, kageukea kwa mtu mwingine, akaendelea mbele. Kama nimekujibu mimi halafu nikakwambia ndio uamini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeenda kuwatembelea wamejifungua. Mwingine haniambii mama mchungaji, nasikia kwenye nini amejifungua. Hata ukimpigia simu hakuambii. Hakuambii mama mchungaji naenda leba naomba maombi yako. Mimi niko free. Ningeweza kuwasha gari ningekuja leba, ningesimama nje ya leba ningesema Bwana, wewe uliyetuma wale wazalishaji, malaika wazalishaji, zalisha naye, nenda naye. Sasa usiponitaka mimi, nitakujaje mtoto wako akiumwa malaria? Sitasema mama mchungaji. Nitanyamaza kimya, nikaona pole, hongera. Kwa sababu hukutaka kuwa ni mimi niwe sehemu ya maisha ya, kwa sababu ulisikia maneno ya watu wengi. Hasa bahati mbaya watu wengi wataondoka kwenda utumishi, wataondoka, lakini mama mchungaji yuko kama mama yako, hataondoka. Awe mzuri atabaki, awe mbaya atabaki mpaka uzeeni. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Mtolee Mungu, umketishe Mungu kwenye maisha yako. Unapotoa sadaka, Mungu anakubariki. Inamisha kichwa. Tumesema iko nguvu ndani mwa sadaka, na sadaka inakupa uhalali wa kumiliki malango ya maadui zako. Sadaka inakupa uhalali wa kumiliki malango ya maadui zako. Unapomtolea Mungu, Mungu anakufungulia milango na malango. Roho Mtakatifu, tulikuwa pamoja na wewe, umewafundisha na mimi umenifundisha. Kuna mambo umewakumbusha na mimi umenikumbusha. Neno lako ni upanga unaokata kuwili. Roho Mtakatifu, nenda na kila mmoja moja, hii mbegu ikazae mia kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunahapisha wale mbweha wadogo wadogo walioingia kwenye nyumba ya Mungu kuharibu watu wasimtolee Mungu wakabarikiwa. Tunaapisha roho za kiganga na kichawi, tunaapisha roho za maajenti kutoka kuzimu wanaozuia kazi ya Mungu isiendelee mahali hapa. Tunaapisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, unaweka mikono mwako Roho Mtakatifu, wabariki neno hili kazae mia. Waliona ghadhabu kwenye vifua vyao, wako ambao wana ghadhabu kwenye vifua vyao, wako ajili ya sadaka, waliumwa hakutendea mema. Na apisha mapepo ya hasira kwenye kifua, na kuapisha shetani, toka ndani ya mtu huyu, kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu. Sisi hatukwenda, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo, malaika wa Mungu walienda, walimtendea mema, kainuka. Katika jina la Yesu, achia maisha yao. Tunawabariki neno hili kazae mia, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.